الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن بلغة بلسان عربي مبين، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. طيب، أعزائي طلابي ويا أيها المستمعون والمتابعون الكرام، نرحب بكم جميعا، أهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذه اللغة الجليلة. وكما هي العادة كل السبت والأحد نأتي هنا في المركز الاجتماع في المسجد الكبير، يوجد في حي كيلوتي زنجبار، تعلما بهذه اللغة وسائر العلوم كالفقه والسيرة وغيرها من الدروس الدينية. إذن اليوم إن شاء الله نعتذر إليكم ويلوت تمراضي لن نتحاور ولن nataarafa, hatutokuwa na hiwaru kwa maana mazungumzo wala utambulisho, kujitambulisha, illa binisbati alwaqti, kwa mujibu wa muda. Idhan nadkhulu mubasharata fi darsina lihadha alyawm, kwa tutaingia moja katika darasa yetu ya leo, kama hiya almalufa, na kama ilivyozoeleka, nukariru maa, tutakariri pamoja, thumma naudu thaniyan lisharh, kisha tarudi kwa mara ya pili kwa ajili ya ufafanuzi insha Allah. Idhan kullukum bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
لغة اللاد، المفردات،
لغة المفردات،
الأفعال في الدورة الأخرى.
الأفعال في الدورة الأخرى.
المفردات،
المفردات،
الأفعال في الدورة الأخرى.
الأفعال في الدورة الأخرى.
تبادر،
تبادر، تبادر، ترشح، ترشح، تشاجر، تشاجر، خشي، خشي، جف، جف، رضي، رضي، تم، تم، مكر، مكر، ندم، ندم، ملأ، ملأ، رقد، رقد، استقام، استقام، كثر، كثر، ضمن، ضمن، غلب، غلب، ثقل، ثقل، برد، برد، بخل، بخل، فزع، فزع، تكاسل، تكاسل.
تبادر، ترشح، ترشح، تشاجر، تشاجر، خشي، خشي، جف، جف، رضي، رضي، تم، تم، مكر، مكر، ندم، ندم، ملأ، ملأ، رقد، رقد، استقام، استقام، كثر، كثر، ضمن، ضمن، غلب، غلب، ثقل، ثقل، برد، برد، بخل، بخل، فزع، فزع، تكاسل، تكاسل. طيب، اليوم إن شاء الله سندور إن شاء الله كذلك في مجال المفردات. Waleo vile vile tutazunguka katika uwanja wa misamiati. Waliyaumu insha Allah maana darsu, maana af'alun ukhra, kwa leo tunavyo vitendo vingine insha Allah sanataallamuha ay sanatalamadhuha, tutajifunza hivyo limazidi alfawaid au limazidi alfaida, kwa ajili ya kuongeza faida akthara fa akthara, zaidi na zaidi. Tayib, kwa alafalu fi dawrati al-ukhra, vitendo katika mzunguko mwingine. Daura mzunguko, Kuna dauratu, kuna dauriya. Tayari hapo dauriya manake doria, Tulisoma darasa fulani huko nyuma tayari hapo. Tayib, kullukum, na tutakuwa tuna vitendo takriban 20 na leo. Jana kama sikosei tulikuwa tuna fi'lu 20 fi'lan na leo 20. Kwa hiyo in alafta ma'an, ukiongeza kwa maana ukizidisha ukijumlisha, tajidu 40 fi'lan, utapata vitendo 40. Na bila shaka kuna darasa kadha wa kadha huko nyuma tumejifunza vitendo mbalimbali. Ina maana hivi sasa nadhani kama vitendo 200 na itakuwa tumeshavisoma, na inshallah pengine pia viko njiani. Tayib, kullukum tabadara.
Tabadara.
Tabadara kwa maana ameharakia sehemu, Tabadara amejitia haraka, ametaka kuharakia sehemu. Tabadara uzani wa tafaala, si ndio? Kwenye swafu uzani wa tafaala. Tafaala wamefanyia. Tabadara ameharakia sehemu. Kwa hiyo mudhari yake yatabadaru, anaharakia sehemu, si ndio? Tabadar, harakia sehemu. Tabaduru, kuharakia sehemu, kwa sababu tafaala yatafaalu, tafaal, Tafaulun ndo masdari yake, si ndio? Tayib, kullukum wa fi'lu tabadara maana yake ameharakia. Kullukum tarashaha.
ترشح.
Tarashaha amegombania nafasi, maana ya urais. Tarashaha arriasiyata, akagombea urais, kagombania nafasi ya ubunge, ya uwakilishi, ndio tarashaha. Maswali ya kugombania siasa siasa, Tarashaha murashihu au murashahu, mgombea. Murashahu hizbi alhakimi, mgombea wa chama tawala. Murashahu hizbi almuaridhi, mgombea wa chama kinzani. Tayib, kwa hiyo tarashaha amegombea, amegombania maswali ya siasa hayo. Tayib, kullukum tashajara.
تشاجر.
Tashajara manake takhasama, wamegombana, wamekuwa na ugomvi. Tashajara ai takhasama, takhasama, wamehasimiana. Tashajara kwa uzani wa tafaala yatafaalu, tashajara yatashajaru, tashajar gombana nenu akweni na ugomvi, tashajurun. Mizani tumesema mara nyingi, aqulu miraran wa tikrara, wanasema mara nyingi kwamba hizi fi'lu zilizoongezwa harfu bila shaka kuna kipimo tumeshakisoma huko nyuma cha kupeleka mudhari na hata kuipata masdar na hata ismu fa'il na zaidi na zaidi. Tayib, kullukum khashiya.
خشية.
Ma maana khashiya? Ma maana khashiya? Man yuhawil, nani atajaribu? Ma maana fi'l khashiya?
Ana
Madha taani au madha yani, inamaanisha nini?
ameogopa.
Jamil. Kwa fi'lu khashiya kwa maana ameogopa. Khashiya. Mudhari yake inakuwa vipi? Yakhsha, si ndio? Yakhsha, anaogopa. Tayari hapo fi'lu yenye ila ambayo ila yake ya harfu ya iko mwisho. Khashiya ameogopa, yakhsha anaogopa. Fi'lu amri inakuwaje ukimwambia mtu ogopa? Yakhsha. Katika fi'lu mudhari ya fi'lu amri yenye harfu za ila, harfu ya ila hii huondoshwa alifu. Yakhsha anaogopa, ikhsha ogopa, ikhsha ogopa. Tayari hapo. Tayeb, tayari hapo. Khashyatun kuogopa, khashyatun kuogopa. Tayeb, kullukum jaffa.
جف.
Jaffa kimekauka kitu. Jaffa kimekauka. Yajifu kinafanya nini? Kinakauka. Mudhari yake jaffa. Fi'lu mudhaafu, hizi fi'lu zinaitwa mudhaafu. Mudhaafu ni fi'lu ambazo herufi mbili zimekutanishwa pamoja iliongezwa. Na hizi fi'lu kama hizi zipo, mfano dhalla, habba, daqa, asili yake hizi fi'lu hizi, asili yake hizi uzani wake, hata mizani swafi yake, jaffa asili ilikuwa jafafa, hizi fa zilikuwa mbili. Kama dhalla amepotea, la la la. Lakini sasa wana sarf au wataalamu wa lugha wakaona hakuna haja ya kuja hizi, ulazima kutamka fe mbili kwa wakati mmoja, ni kuweka shada tu. Jaffa itamaanisha pana harfu mbili hapa zimekuja. Ushafahamia? Kwa jaffa kimekauka, ya jifu kinakauka. Ushafahamia hapo? Jaffa ya jifu, ya jifu alhatab, kuni zinakauka. Ya jifu, jiffa kauka. Jafafun ukavukavu, ile kukauka kitu, jafafu. Hiyo masdari Jafafu. Mafhumu? Tayeb. Kullukum radiya. Ma maana radiya?
رضي.
Ma maana radiya bilughati sawahiliya? Ameridhika, si ndio? Ameridhia. Radiya yarda. Mudhari yake, kwa sababu hii radhiya kundi lao ndo hizi khashia. Tafahamiana hapa? Zote zina harfu za ila mwishoni. Kwa hiyo hapa ukisema kwamba radhiya yarda, anafanya nini? Anaridhika. Amri yake irla, ridhika. Irla bil qalil, ridhika na kichache. Irla bil qalil ay iqtani. Ina radhiya yarda, anaridhika. Irla, ridhika. Ridau, radhi, ridau, kuridhika, radhi. Illa ibtighaa wajhi nini? Ridha, Ridha Allah, radhi za Mungu. Tayib, kullukum tamma.
Tamma.
Tamma kimetimia kitu au kimekamilia. Tushafahamiana hapo ndo tamma eh? Kimekamilia kitu au kimetimia. Tamma mudhari yake yatimu. Tunazileta fiilu hizi kwa sababu hizi fiilu mudhaaf kama hizi zipo nyingi nazo tuweze kuzijua. Kwa tamma yatimu, tushafahamiana hapo, kinatimia kitu. Tushafahamiana tamma yatimu, jaffa yajifu, jiffa, timma, timma, tamam, kutimia. Hapa tamamun, hii ni masdar. Tafahamiana? Na ndo moja katika mtuzi wa Taalimu al-Mutaallim katika kile kitabu cha njia za kutafuta elimu anasema idha tamma, au moja katika watu wa hikma, qala ahadul hukama, wamesema moja katika watu wa hikma wale, anasema idha tamma aqlu al-mar'i qalla kalamuhu, zikitimia akili za mtu maneno yake yanakuwa machache. Tayari hapo eh. Ukiona mtu saa 24 akiwa kwenye watu ana ongea ongea tu kama debe bovu, maana yake inakuwa akili zake kuwa na shaka shaka eh. Watu wa hikma wanasema idha tamma aqlu almar'i qalla kalamuhu, zikiwa timamu akili za mtu maneno yake yanakuwa ni machache, tena sio anaongea yetu mbele za watu wanamsikiliza. Tayari maana watu wako design kama hiyo, akienda hata ugenini basi anaongea yeye tu, kila mtu atamjua sifa yake. Kwa hiyo ndo fi'lu tamma yatim, tamaa kutimia. Tufahamiana hapo eh? Tayib, kullukum maqara.
Maka.
Makara maana yake amefanya vitimbi eh? Makara mudhari yake nini? Yamkuru, anafanya nini? Wa idh yamkuru bika alladhina, kuna aya tayari kafaru liyukhrijuka. Yamkuru, makara amefanya vitimbi, yamkuru anafanya vitimbi. Umkur, fanya vitimbi. Makrun ndo vitimbi eh? Makru au makaru, makru au makarun, tushafahamiana hapo. Makarun pia hiyo. Wa makaru, kuna aya inasema kwenye Qurani, wa makaru, walifanya vitimbi. Wa makara Allah, na Mungu akafanya vitimbi. Wallahu khairul makirin, Mungu ni fundi, kwa maana mbora, ni fundi mtaalamu wa vitimbi. Moja katika aya ambayo kwa wale ambao wanaandamwa na uadui wa kibinadamu ima kimajini, ukisoma kwa idadi maalum aya hii, wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin, ukisoma kwa idadi ya mara 313, basi kama kuna watu wanafanya uadui wataangamia. Uadui wao ukiinuilia wataumia vibaya sana. 313 idadi ya wapiganaji wa vita vya Badri, wale maswahaba walikuwa 313, makafiri yako kama 1000 hivi, lakini walishinda. Kwa hiyo makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin, Mungu ni fundi wa vitimbi. Ndio hilo makara. Mara nyingine tunaingia kwenye aya ili tuone haya matumizi ya hizi fi'ili. Makara yamkuru, na ndio lengo letu la kusoma Kiarabu ili kiturahisishie katika kufahamu Qur'ani, suna za Mtume, lakini na maneno mbalimbali palipoandikwa kwa Kiarabu. Tayib, kullukum nadima.
Nadim.
Nadima amejuta. Nadima amefanya nini? Amejuta. Mudhari yake nini? Yandamu. Anafanya nini? Anajuta. Nadima amejuta. Yandamu anafanya nini? Anajuta. Amri yake nini? Indam, juta. Nadamun, majuto. Nadamu nini? Majuto. Nadam, la yanfa'u nadamu ba'da al-adami. Kuna msemo unasema la yanfa'u nadamu, hayanufaishi majuto, ba'da al-adami, baada ya kukosekana kwa kitu au kupita kwa jambo. Tayari pengine mtu mathalan kwa duniani ni Mungu miaka kadhaa aliyobarikiwa kuishi, akishaenda kwenda kwa Mungu hata sala haitaki, kisha anajuta. Wapi? La yanfa'u nadamu ba'da al-adam. Tayib, kullukum malaa.
Mala.
Malaa kimejaa kitu eh? Au hata amejaza, ina uwezo wa kutafsirika hivyo. Tutafahamiana hapo eh? Malaa mudhari yake nini hiyo? Ya Sheikh Nasr, mal mudhari'u min fi'li Malaa ni ipi fi'il mudhari ya fi'il malaa? Malaa yamla, si ndio?
Yamla. Naam.
Inajaa, inajaa kitu. Imla jaza, kama itamana hii fi'il mutaaddi inaweza kuweza kuwa imla. Malun, malun, ushafahamiana? Malun au malau pia inakuja, lakini sasa malun kujaa tayari. Shay'an fa shay'a yamla'u al-kinanata. Kuna usomi mwingine, kihaba na kihaba hujaza kibaba. Shay'an fa shay'a yamla'u al-kinanata, kihaba na kihaba hujaza kibaba. Tayib, kullukum raqada.
رقد.
Raqada amelala. Raqada Nasirun ala sarir. Nasir kalala juani, jua nini? Kitanda. Shafahamiana raqada. Watu sizoetu fi'il ile nama raqada yarqudu, mudhari yake nini? Yarqudu. Anafanya nini? Analala. Urqud, lala. Urqud, lala. Fi'il amr tayari hapo eh? Urqud. Ruqudu, kulala, masdari ruqudu eh? Ruqudu uzani wa fuulu masdar. Kwa maana raqada yarqudu, urqud, ruqudun, raqidun, mwenye kulala. Tena hizo sio faili na nyinginezo ni vitu ambavyo tayari tumeshavifundisha huko. Tushafahamiana hapa eh? Tayib, kullukum istaqama. Ma maana fi'lu istaqama?
استقام.
Ma maana istaqama? Amekuwa na msimamo, si ndio? Istaqama, mudhari yake nini? Mudhari yake nini?
يستقيم.
Yastaqimu, anakuwa na nini? Yastaqimu, anakuwa na msimamo. Amri yake
يستقيم.
istaqim. Qul amantu billah. Kuna swaba alikuwa swali Mtume sema nimeamini kwa Mungu, thumma istaqim. Istaqim, kisha uwe na msimamo juu ya kuyatekeleza hayo uliyoyaamini. Tufahamiana hapo eh? Istaqim, fahamiana. Masdari yake istiqamatu, si ndio? Istiqamatun. Kuna madrasa zinaitwa hivyo, si ndio? Masdar madrasatul istiqama. Istiqamatun, msimamo. Fahamiana hapo eh? Tayib, kullukum kathura.
كثر.
Kathura, kitu kimekuwa kingi. Mfano kathura almarad, wallahi maradhi yameongezeka. Kathura alintaj, uzalishaji umeongezeka. Shafahamiana hapo eh? Production kwa lugha ya Kiingereza, si ndio? Kathura alintaj, uzalishaji umeongezeka. Intaj, intaj ndio uzalishaji. Kathura alintaju, fahamiana hapo eh? Min nisbati kadha, pengine kutoka asilimia, nisbati asilimia, pengine 5% ila kwenda pengine asilimia fulani. Tufahamiana hapo eh? Kathura, kathura almarad, kathura alkhatar, kathura samak, samaki wameongezeka, hakadha. Tayib, kullu mudhari yake yakthuru eh? Fi'lu itakapokuwa uzani wa faula kule kwenye sarfa, mudhari yake ni ina mapito mapito hivyo hivyo ya kidhumadhuma. Tafahamiana hapo eh? Haina kusarifika vingine katika mudhari wake. Fi'lu ikipita uzani wa fa'u, hapa fa'ula, ushaiona hiyo fa'ula yaf'u, lazima hapa isomeke fi'lu hii mapito haya yaf'u, yaf'ulu. Kwa hiyo kama kathura kimeongezeka, yakthuru, thu yakthuru. Kama fi'lu kama hizo sahula imekuwa rahisi, yashulu, yani fi'lu kama hizo. Swauba kimekuwa kigumu, yasuubu, ndo mapito yake, mudhari yake lazima katika mudhari wake. Kwa hiyo tayari kullukum lamina.
ضمن.
Lamina amekuwa dhamana eh? Amekuwa dhamana. Lamina yadhamanu au amedhamini zote, lakini amekuwa dhamana. Lamina yadhamanu, ushafahamiana hapo eh? Fi'il mudhari yake nini? Yadhamanu, kudhamini. Ilaman, ilaman, dhamini. Lamanun, masdari lamanun, dhamana eh? Ndio kudhamini.
Na ndio maana ipo ile hadithi ya Mtume inasema man yadhmalli tare ma baina lahyaihi, yule ambaye atanidhamini mimi kilicho katikati ya taa zake mbili, kusudiwa ulimi tare wa ma baina rijlaihi, na kilicho katikati ya miguu yake, Allah mantuhul janna, nitamdhamini pepo. Ipo hiyo hadithi kwamba atanipa dhamana hicho kitu. Ukipewa dhamana, maana yake una kazi ya kulinda kitu cha watu, si ndio? Kwa hiyo kama utaweza kutumia ulimi vizuri, basi utadhamini wa pepo. Ipo hiyo hadithi tayari hapo. Tayib. Lakini vitu vigumu sana hivyo. Kwa hiyo kullukum ghalaba.
غلب.
Ghalaba ameshinda. Ghalaba yaghlibu. Ghalaba yaghlibu, anashinda. Ghalaba. Ikiwa ghuliba wameshindwa, itakuwa mabni majhuli tu. Kama qatala ameua, kutila kauliwa. Tayari hapo. Kwa hiyo ghalaba ameshinda. Ikija ghuliba, mfano ghulibati rum. Tayari hapo ghalaba, ghulib au qutil, qatala qutila kharrasun au qutila ashabul ukhdud. Kwa qatala amekutila ameuliwa. Na ikija ashabu itakuwa ni naibul fa'il. Maswali ya nahwu inshallah si muda mrefu tutayasoma. Katika mlango na naibul fa'il ashab, qutila ashabu al-ukhdud. Ashabu naibul fa'il marfu' bil-dhammati adh-dhahira ala akhirih wa huwa mudaf ukhdudi mudaf ilayhi majrurun bil kasrati adh-dhahirati ala akhirih. Tayeb. Kwa hiyo ina maana hapa thaqula, kullukum thaqula.
ثقل.
Thaqula kimekuwa kizito kitu Thaqula. Kwa hiyo na hii kundi lao kama hii hapa tulioipita hapa, kathura, thaqula yathqulu, tumeisema pale ndio kundi lao. Hilo kama hizo uwe nazo, kwa sababu ikiwa unasoma swarfa, kwanza muhimu sana kujua afaalu, vitendo vingi sana, kwa sababu vitakusaidia katika kuleta hata hizo mizano swarfi zenyewe, vipimo vya kiswarfa. Ushafahamiana? Kwa sababu kuna uzani tulisema tu kule kwenye filu harfu tatu zina mizani kuu tatu, kwa kuzingatia madhi tu duna almudhari, kinyume na mudhari kuna faala. Maana tulisema maneno yanapimwa kama mchele dukani au kitu. Faala, fa'i, maumbo ya filu, filu yote ni herufi tatu, maumbo yake moja hapo miundo yake itakuwa itafuata uzani wa faa hapa kati au fa'ila, tufahamiana, au fa'u. Filu yote unayokuta herufi tatu itasimama katika mizani hizi. Ukichukua fahima ndo fa'ila, si ndio? Jalasa fa'ala. Lakini hizi hapa gharuba, kathura. Kwa hiyo ukitakiwa kutoa mifano ya uzani huu sasa, mizani mbona ngumu? Ndio maana tunaziingiza sana katika kuzisoma. Kathura, thaqula kimekuwa kizito. Ama man thaqulat mawazinu, si ndio? Sahula kimekuwa rahisi. Fi'lu kama hizo zipo nyingi sana. Fahamiana hapo. Sahula swa kimekuwa rahisi sahula Swauba kimekuwa kigumu. Gharuba kaelekea magharibi au amekuwa mgeni wa sehemu. Gharuba amekuwa mgeni. Na fi'lu kama hizo unaweza kuzikuta. Hasuna wa hasunat ulaika. Hasu ha wa hasuna nini hasuna Kwa hiyo kama hizo zipo. Kwa hiyo kullukum baruda, na nyingine hapo. Baruda kimekuwa baridi kitu. Baruda ta'am. Hakuna barida wala barada. Ela baruda uzani. Mshafahamiana hapo. Baruda ta'am, chakula jamani kimekuwa baridi. Baruda shai, baruda alhalib, yamekuwa baridi maziwa. Idhan la uriduhu, kwa hiyo mimi siyataki. Mathalan mfano baruda al-asir, imekuwa baridi nini? Al-asir. Ma maana al-asir? Nini maana neno asiru? Juice, si ndio? Juice inaitwa al-asir. Baruda ash-shai, barudat al-qahwa, kahawa imekuwa baridi. Hakadha. Baruda al-murabba, mtindi umekuwa baridi. Murabba unaitwa mtindi kwa Kiarabu. Tayib. Kullukum bakhila.
بخل.
Bakhila ka bakhili kama ilivyo. Bakhila yabkhalu alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli. Ipo hiyo aya, si ndio? Wanaofanya ubakhili. Bakhila Mudhari yake yabkhalu, bakhila yabkhalu, bakhila yabkhalu, anafanya ubahili. Ibkhal fanya ubahili. Bukhlun masdari nini? Bukhlun, ubahili. Bukhlun. Tayeb, kullukum fazia.
Faz'a.
Fazia amepata fazaa, ndo amefadhaika. Fazia amefanya nini? Amefadhaika, amepata faza. Fazia. Fazia man fi samawat. Tayeb. Tayeb, yafza'u. Mudhari yake nini? Yafza'u, anafadhaika. Faza'u masdari yake faza'u, fazaa. Tafahamiana hapo eh? Fazia yafza'u mudhari yake. Amri yake ifza, masdari yake faza'un. Masdari yake nini? Faza'un. Ma'i faza'un na fazaa. Fahamiana hapo eh? Birrusubi fil imtihanat, kwa kufeli mtihani. Tayib, kullukum takasala.
Takasa.
Takasala amejitia uvivu eh? Tafahamiana takasala, maana kuna kasula amekuwa mvivu, lakini hizi fi'lu zikiongezeka harfu, hizi mizano za kisarfu zikiongezeka harfu, kwa mfano af'ala, inshallah tunakuja huko katika kitabu cha pili, juzu ya pili ya sarfu, af'ala au fa'ala au tafaala au istaf'ala. Tunamaanisha kwa lugha fupi, filu itakapokuwa mazidu imeongezwa herufi, basi huwa ina maana zaidi ya moja. Tunafahamiana? Kwa mfano af'ala ina maana takriban kama 9, inategemea wapi imetumika kimatumizi. Lakini kuna fa'ala, basi ina maana nayo karibu 9. Maana yake kuu musharaka, mashirikiano, filu fa'ala wamefanyiana. Kwa filu zitakazopimwa mapito haya, mfano sahara, wamerogana, tafahamiana. Lakini zina na maana nyingine, huenda zikatafsiriwa kwa maana thulathi, hasa harfu tatu. Na hii tunakuja kwa sababu ni ufundi tayari ambao umetumika hata kwenye Qur'an, hadithi za Mtume. Si maana zote zitatumika kwa wakati mmoja, tufahamiana hapo eh? Kuna nyingine zitatumika kwa maana ya taadia, nyingine swairura tu shay, zina tutakuja kuzisoma, zina maana zaidi ya moja. Kwa takasala moja, takasala hii hapa inaitwa, hii wanaita yani ni kujifanya mtu, tufahamiana, kajitia uvivu. Tamarada, kajifanya mgonjwa, tufahamia. Fatamarada tu, wallahi kajitia ugonjwa. Ukiongeza fatamarada, kajitia ugonjwa, kujisingizia, tufahamiana. Tajabara, kajifanya jabari. Tasahara, inawezekana kakajifanya mchawi, fahamiana, ni fadhuriba, akapigwa kuti. Kwa hiyo alhamdulillah, takasala ya takasala uzani utafaala we. Kwa tabadara, ameharakia, tumesema tunarudi kwa ufupi eh. Tarashaha, amegombania nafasi hizi, pengine ubunge, wakilishi, urais, udiwani, nani. Kwa hiyo tashajara, wamegombana, ai takhasama. Kadhalika khashia, ameogopa, tupate na filo jaffa, kimekauka kitu hivi. Radhiya, ameridhika, wameridhia. Tamma, kimetamilika kitu. Makara, amefanya vitimbi. Nadima, amejuta. Kadhalika malaa, kimejaa au amejaza. Raqada, amelala. Istaqama, amekuwa na msimamo. Kathura, kimekuwa kingi kitu. Dhamina, amekuwa dhamana wa jambo. Ghalaba, ameshinda. Kama kule kwenye Qurani, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, tarintashi ghalaba. Kwa hiyo thaqula, ghalabtu ala aladuwi, nimemshinda adui. Kwa hiyo thaqula kimekuwa kizito, baruda kimekuwa baridi, bakhila amekuwa bakhili, fazia amepata fadhaa kama mshtuko fulani hivi, takasala amejitia uvivu. Wa fi nihayati hadha almataf, kwa mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi illa an ashkurakum ghayat ash-shukri lihusni istimaikum wa taawunikum aljamil mundu alif ad-darsi ila ya'i, lakin nashkuru kadhalika jamia almutabi'ina walmustami'ina لهذه الدروس خلال هذه القناة المشهورة أينما كانوا في العالم، شرقا أم غربا، شمالا أو جنوبا. نتمنى لهم علما نافعا ورزقا واسعا وحياة طيبة.
والأمن والاستقرار، ودمتم طيبين، ونقول لكم سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وإلى اللقاء في الأسبوع المقبل إذا حيانا الله أو بمشيئة الله تعالى وتوفيقه.